Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema safari ya maisha ni safari ya vita. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo utakwenda kujifunza na Mungu ataleta mabadiliko katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter na kukaribisha hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema safari ya maisha ni safari ya vita. Ukisoma kile Timotheo wa pili mlango wa 4 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwa hiyo Mtume Paulo anatukumbusha kwamba safari yake ya maisha ilikuwa ni safari ya vita, ni safari ya mapambano. Mwendo aliumaliza na ushindi aliupata. Kwa hiyo kwenye maisha yako ni vizuri sana utambue maisha ni safari ya vita. Usipojua maisha ni mapambano, utapoteza kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Utaishi maisha ambayo sio fungu lako. Ile ladha ya maisha ambayo Mungu alikukusudia hautaiona. Yoshua 1:9 Biblia inasema hivi: Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala kufadhaika. Haya ni maneno ya Mungu anazungumza na mtumishi wake Yoshua. Na wewe vile vile Mungu anasema na wewe. Wewe umeamriwa usiogope wala kufadhaika. Maanake uwe tayari kwa vita, uwe tayari kwa mapambano. Na siri ya ushindi kwenye maisha yako iko katika kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Ukilifahamu hilo, utaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Na wema wa Mungu utatembea na wewe kwa namna tofauti kukufanikisha upate ushindi kwenye hii vita ya maisha. Katika safari ya maisha, unapopambana na ukapata ushindi, maana yake utaishi katika ndoto zako, utatimiza malengo uliyojipangia. Ile ladha ya kuishi utaiona, furaha itaonekana kwenye maisha yako. Unapopambana katika maisha ukashinda, uwe na uhakika Mungu mwenyewe atakutambulisha katikati ya watu. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua mlango wa 3 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia Yoshua, leo hii nitaanza kukutukuza mbele ya watu wote wa Israeli, ili wajue kwamba kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Katika maisha yako pambana. Hakikisha unapambana kwa imani. Usitafute kujitambulisha katikati ya watu. Usitafute kujitambulisha katikati ya ndugu zako. Acha Mungu akutambulishe. Acha Mungu akutambulishe. Na ili Mungu akutambulishe, lazima uwe tayari kupambana. Na Mungu akiona umeshinda, uwe na uhakika atakutambulisha. Nitakupa mifano michache ambayo itakusaidia ili katika safari ya maisha yako, pambana. Pigana vita vile vilivyo vizuri, upate kushinda. Kwa mfano, wewe uko katika ndoa. Ndoa ni eneo lako la vita.
Hakikisha unapambana, yale makusudi ya ndoa yanatimia. Na ukishaanza kupambana namna hiyo ukapata matokeo, uwe na uhakika ndoto zitatimia. Ladha ya ndoa utaiona, uzuri wa ndoa utajulikana, na Mungu mwenyewe atakutambulisha katikati ya jamii inayokuzunguka kwamba ndoa hii niko pamoja nayo. Na Mungu anapokutambulisha, maanake hakuna mtu atakayeweza tena kubadilisha utambulisho wako. Uwe na uhakika utastawi kushoto, utastawi kulia. Kila eneo la maisha yako kwenye ndoa litastawi. Nikupe mfano mwingine. Kama wewe ni kijana wa kike au wa kiume, pambana ushinde tamaa zote za ujana. Ukizishinda, uwe na uhakika ile ndoto ambayo Mungu ameikusudia katika ujana wako itatimia. Malengo uliyoyatamania yatatimia. Kinyume chake, usipopambana, ndoto hazitatimia. Utaziangalia, utaziona zinapita. Kwa hakikisha unapambana, kwa sababu Mungu hapendi watu waoga. Mungu anapenda watu wenye moyo wa ushujaa. Kama Paulo alivyosema, nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda. Kama wewe umeajiriwa au ni mfanyabiashara au ni mkulima, pambana ushinde. Ukishinda, ndoto ndipo zinapotimia, na Mungu atakutambulisha katika nafasi uliokuwepo. Na Mungu akishakutambulisha, uwe na uhakika kila mmoja atakuheshimu, kila mmoja atakupa nafasi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatambulisha jina lako juu ya nafasi aliyokuweka mioyoni mwa watu. Kwa hiyo hakuna namna, lazima uvuke. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway